Nchi yetu baada ya kuchukua tahadhari sana, lakini hatimaye tumepata wagonjwa mpaka kufikia leo watatu wa ugonjwa wa corona. Kwa hiyo nimeona ni muhimu sana kuendelea kusisitiza, kwanza kuvishukuru vyombo vya habari ambavyo kwa kweli tulianza nao kwenye hatua ile ya kutoa elimu kwa umma, kueleza zile hatua ambazo za kiusafi ambazo wananchi wanapaswa kuzichukua. Lakini sasa tunakwenda kwenye hatua muhimu sana ya kuendelea kuzuia maambukizi, lakini vile vile kuhakikisha wale wagonjwa watatu ambao wameambukizwa wasiendelee kuambukiza watu wengine. Kwa hiyo ni hatua muhimu sana. Tunahitaji tena ushirikiano wa vyombo vya habari viendelee kutoa elimu, ingawa kumeanza changamoto mitandaoni ya uzushi. Kwa hiyo niko hapa kuwakumbusha tena wananchi wanaotumia mitandao ya kijamii kwamba tunazo sheria, ni vyema sana kutangaza habari sahihi na ambazo mtu una uhakika nazo. Kama una uhakika ni afadhali kusikiliza mziki tu kuliko kusambaza habari ya uongo. Lakini kingine nisisitize pia, tumeona baadhi ya magazeti yanaandika habari za kuzusha, mtu anasema kiama chaja. Mimi nafikiri ugonjwa wa corona unadhibitika na serikali na wataalamu wetu wako kazini, wanapambana, na sisi wananchi tuchukue hatua. Hakuna haja kwa vyombo vya habari kuzusha hofu isiyo na msingi kwa jamii. Lakini la mwisho, serikali inachukua hatua nyingi, zitakuwa ngumu baadhi, lakini muhimu kwa Watanzania. Sote tuzisikilize zile hatua, tushiriki kwenye utekelezaji wake. Asanteni.